Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kwa mara nyingine tena na siku nyingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha Sports Check Up. Na leo mpenzi msikilizaji, mada ambayo tupo nayo hewani ni kuhusu kwa nini watu wengi wanapenda kuwachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya namba 6, yani wale viungo wakabaji, tofauti kabisa na wale wachezaji wanaocheza katika nafasi ya ushambuliaji ama nafasi ya kiungo mshambuliaji. Sasa leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwenye studio zetu tupo hapa na wachambuzi Mr Enjoy Football pamoja na mchambuzi Mwinyi Sheikh Mweli. Kwa hiyo tunakwenda kudiskasi ni kwa nini watu wengi wanachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi hiyo. Sasa nikianza na Mr Enjoy Football. Karibu sana Mr Enjoy Football.
Asante sana ndugu Vivan Manda.
Yeah. Habari za jioni kwanza.
Mungu mwema, habari ya wewe?
Mimi naendelea vizuri.
Ya, tunaendelea kuisongesha gurudumu, maisha yanaenda. Ya,
Sasa mada ambayo iko hewani hapa muda huu hapa ambapo mpenzi msikilizaji anatusikiliza ni kuhusu watu ambao wanachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya namba 6.
ndio. Ndio.
Wewe unalionaje swala hili? Yaani huu mtazamo wa watu wengi kuwachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya namba 6?
Ya, asante, swali zuri.
Yeah.
Mi nafikiri cha kwanza labda kwa mtazamo wangu mimi nahisi ni kwa sababu ya wao wenyewe wachezaji kama wachezaji wanachukulia namba 6 kama ni wachezaji ambao ni wa kawaida sana uwanjani, kwa sababu nasema hivyo kwamba nimeanza na wachezaji wao kwa wao kabla hata mashabiki nje ya uwanja. Nitakupa kisa kimoja. I think ilikuwa ni mwaka 98, ilikuwa ni timu ya taifa ya Ufaransa. Kuna bifu ilitokea baina ya Eric Cantona na nani yule kiungo namba 6 wa Ufaransa wa kipindi hicho, Claude Deschamps.
Yeah. Claudio Makelele.
Yeah, no, not Makelele, Deschamps.
Makelele. Makelele no. Nani? Deschamps.
Yeah, waligombana uwanjani na ni kwa sababu ilikuwa ni kwenye mechi.
Yeah.
Mechi inaendelea, Deschamps alichukua mpira akampa Cantona. Eric Cantona alikuwa ni mtu mwenye majivuno sana uwanjani, yani mtu ambaye alikuwa anajua ball, ni playmaker mmoja, alikuwa ni mmoja ambaye ma playmaker wakubwa sana nchini Ufaransa wanaotukuzwa mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa kipaji chake alichukua mali afu kama masiara fulani akawa ameipoteza. Cantona no, Deschamps akawa ameokoa. Baada ya kuokoa alimfuata akamwambia, bwana kuwa makini kaka, dakika za mwisho hizi zitafungwa.
Yeah.
Jamaa uwenzo, nimesema kwamba wachezaji wanachukulia poa wao kwa wao kwa sababu kuna kauli aliijibu ambayo ilileta mzozo kidogo.
Yeah.
Akamwambia kwamba kaka, wewe ni fundi tu, kwamba wewe ni saidia fundi, kazi yako ni kusogeza zege, utupe sisi mafundi tuchezee. Umeona? Ni kauli ambayo ilizua utata, japo na yeye alimjibu kisomi zaidi kiustaarabu, akamwambia kwamba sawa sisi ni wabeba zege, lakini timu imara haijengwi na mafundi tu wanajua kuchezea mpira, inajengwa na wabeba zege kama sisi, ya watu wa kazi kama sisi, kwamba ili pawe na timu imara lazima pawepo na jasho la mtu kazi nyuma.
Yeah. Na watu wa kazi. Yeah. Watu wa kazi.
Kwa hiyo sasa kwa mtazamo huo ni kwamba nje ya mashabiki sisi kuchukulia poa namba 6, basi hata wachezaji wao vile vile wanachukulia kama namba 6 sio mafundi wa mpira, kwa sababu asilimia kubwa
Yaani watu wanasema kwamba wale watu wagumu, watu wabishi ndio wanachukua nafasi hiyo.
watu wagumu, kwamba wewe kazi yako wewe kikichafua tu haribu tu wakata umeme.
Miaka ya nyuma ukisikia mtu anapewa nafasi ya namba 6, basi huyo ni mtu kwamba ana mapafu ya mbwa.
Yeah,
Uwanja mzima anazunguka yeye.
sifa ya kwanza ilikuwa uwe na mapafu ya mbwa utembee, kazi yako ni kukata umeme tu kuharibu. Lakini wasahau kwamba namba 6 ndo tunasema ndo foundation ya ulinzi, kwamba akiharibu namba 6 mtalaumu mabeki tu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ipo katika imekaa katika mfumo huo hapo. Kwa hiyo issue ya kuchukulia poa sio tu kwa mashabiki, kuanzia wao wenyewe uwanjani wanachukuliana poa, kitu ambacho si sahihi kwa jinsi ambavyo tunaona hata hapa nchini kuna wachezaji ambao wanapiga kazi kubwa lakini majina yao hayaimbwi.
Hayaendi kama vile ambavyo wanaenda kwenye nafasi nyingine.
Ya, yaendi. Mfano kama ya unaweza kukuta kama pale Simba kuna mtu anaitwa Mzamiru Yasin Selembe.
Yes.
Anafanya kazi kubwa sana, lakini tofauti na jinsi ambavyo mwisho wa siku sasa wanaotoka na vichwa vya habari ni kina Chama, kina Saido.
Kwanza ukiachana na hao wengine sijui kutajwa sana, yani mara nyingi anaonekana pale anapokosea tu ndio unamuona kwamba watu wanaanza kuzungumza.
Anapokosea utasikia huyu mashabiki wanahamaki, huyu hajui si nani, lakini hawaangalii kazi kubwa anayoifanya kulinda ukuta.
Anaifanya katikati ya uwanja.
Mpaka leo hii tunawasifu kina Inonga ni mabeki wazuri, lakini wakumbuke kuna namba 6 ambaye yuko imara, ambaye anaanza kukichafua kabla ya wao kufikiwa. Yeah.
Sasa nikirudi kwako Mr. Mwinyi Shekimweli, wewe unaionaje mada hii hapa kwamba kwa nini watu wengi wanachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya namba 6? Yaani hata kwenye tuzo unaona kabisa kwamba ni ngumu sana mchezaji anacheza nafasi ya namba 6.
Ndio.
Nadhani hata kwenye Ballon d'Or Mara ya mwisho kumuona mchezaji ambaye anacheza nafasi hiyo sidhani ni lini. Ni muda mrefu nadhani, sidhani kwa macho yangu mimi, kwa mimi kipindi ambacho nafuatilia football ni muda mrefu kidogo sija kuona mtu akichukua ile tuzo ya uchezaji bora wa dunia.
Ndio.
Sasa kwa nini unahisi kwamba watu wengi wanapenda kuchukulia poa wachezaji wa nafasi hiyo hapo wanaocheza?
Binafsi kwangu mimi kama mchambuzi wa mpira ninavyotambua, moja kati ya namba ngumu sana uwanjani ni namba 6.
Yeah.
Ya, namba 6 ni mchezaji watakiwa aheshimiwe sana. Kwanza ana majukumu mengi.
Yeah.
Ya, ana majukumu mengi.
Sogea kwenye mic vizuri.
Ana majukumu mengi.
Yeah.
Pili, ana kazi kubwa sana kwenye kukaba. Sisi wenyewe wazungu wanaita central defensive midfielder au defensive midfielder wenyewe wanaita CDM na DM.
Yeah. Yeah.
Nambari 6 ndio namba ngumu na nyeti sana kuliko namba zote uwanjani. Kazi yake namba 6 kubwa kabisa ni kukaba.
Kukaba watu namba 5 na nili wasifikiwe.
Kukaba, kukaba, yani timu yako pindi inapokuwa inashambuliwa, wale kwa disturb viungo wa timu pinzani ambao ni viungo creativity, wale ambao ni viungo washambuliaji wa timu pinzani, kuvuruga mipango ya timu pinzani. Kingine kazi ya namba 6 kubwa zaidi pia kulinda back four. Pindi timu inapoenda kushambulia, zile fullback zinapopanda, yeye hurudi chini kulinda back four ile.
Yeah. Kwa hiyo sasa embo kidogo nirudi kwako Mr. Enjoy Football. Mtazamo wa watu wengi ambao wapenda soka, unahisi wanatendea haki wachezaji wanaocheza nafasi ya namba 6?
Kwa mtazamo wangu mimi hapana, tuwatendei haki kutokana na the way ambavyo wanapambana uwanjani, wanavyomwaga jasho jingi sana uwanjani kwa sababu ya kuhakikisha timu inapata matokeo bora.
Yeah.
Leo tunawasifu kina Aziz Ki wanacheza mpira mzuri, tunawasifu kina Pacome wanatembea, lakini tukumbuke nyuma yao kuna wanaume ambao kazi yao kina Aucho ni kutifua, kuhakikisha kwamba tuwe salama ili wao waendelee kupewa sifa.
Wakina Pacome Zouzoua. Wakina Aucho.
Kwa maana hiyo sana nitaka kusema nini kwamba tena kwa saizi mpira wa saizi umekuwa tofauti kidogo na zamani. Zamani ilikuwa kwamba namba 6, ukishakuwa namba 6 eneo la katikati pale ni kuhakikisha umechafua kweli kweli. Lakini saizi ni kwamba imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini? Wale mabeki wa pembeni siku hizi tunaanza kuwatumia kama ma wing back. Hatuwatumii tena kama full back kama ilivyokuwa mpira wa zamani. Kwa maana hiyo ikoje sasa?
Yeah.
Ni kwamba wanavyokuwa wamepanda mabeki wa pembeni, maana yake namba 6 na namba 8 wanacheza kwenye level moja, wanashuka kuhakikisha ulinzi unafanya nini?
Yeah.
Unaongezeka. Ndio maana kwa kitu wanakiita kwamba kitaalamu zaidi tunaita ni double pivot, kwa maana kwamba namba 6 na namba 8 wanashuka kidogo kati ambao mabeki wa pembeni wamesogea juu kuongeza jukumu la ushambuliaji.
Unaongezeka ya. Yeah. Wamepanda. Wamesogea juu ya ya.
Yeah. Sasa hapo kwa saizi sasa jukumu la namba 6 unaweza kuona kama limekuwa ni rahisi kidogo tofauti na mifumo ya mpira wa kizamani ya ilivyokuwa, kwamba yani wewe namba 6 kazi yako wewe hapo kati kwako vuruga vuruga tofauti na sasa hivi kidogo.
Ya kizamani yani kwamba namba 6 lazima azunguke uwanja mzima, avuje jasho, ateseke. Yani lazima tunamuita punda, mtumwa.
Yes, ndo alipozaliwa majina ya kina kiungo punda. Lakini sasa hizi kidogo mpira umekuwa soft kidogo, wamepewa jukumu la kusaidiwa kidogo.
Na hata kwenye kipindi kile cha kufanya mazoezi, sisi enzi zetu tunacheza mpira mzee, namba 6 anawahi kufika uwanjani akatafute pumzi, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi lazima nizunguke uwanja mzima.
Yeah. Bwawani FC hapo. MVP wa muda wote.
Miaka mingi bwana enzi zetu.
Ni kweli, ni kweli nakubali teacher. Kwa hiyo sasa tofauti na mpira wa saizi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kwamba tuwape heshima yao wao, yani wao ndo msingi mzima wa ulinzi pale nyuma. Yaani ukishakuwa namba 6 mbovu, kila siku utaruhusu magoli, kila siku utalaumu mabeki wako.
Kwa sababu wao ndio wanawalinda nanili wale backs ya.
Yeah, kwa hiyo sasa yes, kwa hiyo sasa ndo siku hizi na kuna msemo kidogo Waswahili wanatumia kwambia kwamba kazi zetu sifa zao. Na ukiangalia kwenye football sasa hivi ndo ni kama ndio ilivyo kwamba unavyochukulia namba 6 wafanya kazi, yani wafanya kazi kubwa tunawachukulia poa, alafu wanaopewa sifa ni watu ambao tayari kazi kubwa ishafanyika, wao ni kulainisha mpira. Ndio maana sisi ya msemo kwamba kazi zetu sifa zao.
Okay, kazi zetu sifa zao.
Sifa zao.
Nije kwako Sheikh Mweli, wewe unachukuliaje mtazamo huo?
Binafsi kikubwa kabisa kama alivyoongea ndugu yangu Mr. Enjoy Football, mimi kwa upande wa watu kuwachukulia poa watu viungo wakabaji, cha kwanza kabisa nachoona mimi kikubwa kabisa ni kwamba wale namba 6 mara nyingi sio wafungaji.
Yeah.
Ndio maana
Na nafasi ambazo zinaangaliwa sana ni watu ambao wanafunga magoli.
ambao wanafunga ndio watu ambao wanapewa credit kubwa sana.
Kipindi kile Mayele ndo anafunga, wazee wa kutetema, watu wanatetema wao wanapenda kutetema.
Ya ndio.
Kutokana na sifa ya kutokuwa wafungaji sana, hata ukiangalia overall ya msimu mzima, ukiangalia kwenye magoli waliofunga labda let's say labda Aucho, unaona ana namba chache sana za ufungaji.
Lakini
Ila
kuna msimu nadhani ni msimu wa 2021-22 Bangala alichukua mchezaji bora MVP wa ligi ya NBC, na nafasi yake kubwa ambayo alikuwa anacheza mara nyingi alikuwa akicheza nafasi ya beki wa kati ama kiungo namba 6, alikuwa akicheza na Aucho pale, lakini aliweza kuchukua ile tuzo.
naam. Ndio. MVP wa ligi ya ndio kabisa. Ya. Na Aucho wanapishana.
Hii imekaaje kaaje kwa wao jinsi unavyoona?
Kwangu mimi ninavyoona kutokana na kipindi kile mwalimu alikuwa ni Nabi, si ndio? Pale ni mfumo wa mwalimu pale kwa sababu nani Bangala ana uwezo wa kucheza hata namba 10 kwenye pindi timu inakuwa inakwenda kushambulia, kusogea juu, nyuma yake anakuwa ipo Aucho. Kwa hiyo ndio maana sometimes ulikuwa unamuona Bangala anafunga hata magoli.
Alitumika sana kipindi kile.
Ya, ilitumika sana. Walikuwa anaweza kucheza namba karibia 3. Sometimes walikuwa wanasogea mpaka namba 10 kwenye timu inapokuwa inaenda kushambulia. Ya.
Kwako Mr. Enjoy Football.
Nitaka kuongezea kidogo kwa ndugu yangu hapa alipokuwa mzungumzia Bangala. Nadhani kwa kipindi kile Bangala ndo msimu ambao alikuwa bora sana kuliko misimu yote ambayo tumemshuhudia akiwa hapa, na ulikuwa msimu wake wa kwanza ambao alifika akaleta tofauti mkubwa sana.
Kwa sababu
Alikuwa ni aina ya namba 6 ambaye wakati wa matukio kama ya faulo, kona utamuona akiwa pale mbele, na alikuwa na advantage kubwa kuruka mipira ya juu na kufunga. Na wakati huo alikuwa na advantage kubwa kurudi kufanya backup kipindi ambapo timu imepoteza nini, imepoteza mpira. Kwa maana hiyo sasa ni nini? Nitaka kusema nini kwamba ukikuta namba 6, natural namba 6 kapata tuzo ya MVP kwenye ligi, we have to appreciate. Yaani ni mchezaji ambaye hatakiwi kufanyiwa masiara.
Yes.
Naweza nikupa mfano mmoja. Uingereza pale tulikuwa na N'Golo Kante. Ya, na I think ashawahi kuchukua tuzo misimu miwili moja. Unaweza kunikumbusha ndugu yangu?
Ule wa msimu ambao wamechukua ligi Na kuna msimu ambao wamechukua Chelsea.
Wachukua Leicester na kipindi ambapo yuko Chelsea alichukua mchezaji bora wa ligi. Lakini muangalie N'Golo Kante kazi yake uwanjani. Ni kweli ni viungo wanaozaulika, lakini mtu ambaye ilibidi sasa kwamba unajua kuna wakati anakuambia unaweza ukamchukulia poa mtu, lakini mkirudi off mic huku mnamwenzia bana ni kweli tu shabiki, lakini mwisho wa siku imeone ya.
Shughuli ipo.
Kwa hiyo nitaka kusema ukuta namba 6 kachukua tuzo kama hizo ambazo tunazitambua tuzo kubwa kwenye ligi, ni kazi aliyoifanya ni ya kutukuka kwa kila mmoja wapo. Yaani imagine pale Uingereza wanaacha watu ambao tayari walikuwa na majina, waishafanya kazi kubwa pale ndani ya Uingereza, kina KDB, mwisho wa siku anachukua tuzo N'Golo Kante. Haikuwa kitu ambacho cha overnight, ya ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa sana.
Chepesi. Okay, sasa kwa haraka haraka, embu kwa kuwa muda wetu umetutupa mkono kidogo, naanza na wewe Mr. Mwinyi Shekimweri. Unaona ni kitu gani kifanyike juu ya hichi ambacho tumekiongea siku ya leo?
Binafsi mimi kama mchambuzi napenda sana washabiki wa mpira wafuatilie mpira, waangalie kazi ya namba 6 ni kazi kubwa sana na namba ni ngumu sana katika uwanja.
Dakika moja tu, sio muda mrefu sana.
Wamzingatie sana na kiungo namba 6 kama ikiwezekana wawe wanaingia katika vinyang'anyiro vya tuzo kubwa. Ni wachezaji ambao hawafuatiliwi, lakini ni wachezaji ambao wanapiga kazi kubwa sana uwanjani.
Sasa kuingia kwenye tuzo si inategemea kwanza na performance yako. Maana unaweza kukaa kwenye kazi hiyo lakini kuna mwingine kafanya performance kubwa zaidi ya kwako wewe hapo.
Ya, naelewa, lakini ukiangalia build up za magoli, ukifuatilia sana kwenye build up za magoli za timu, huwa lazima zianzie kwenye kiungo namba 6. Namba 6 huwa anapola mipira, anapewa kiungo mshambuliaji, ndio kiungo mshambuliaji anajua namna gani ya kufanya.
Kikubwa naweza kunoti kwako ni kwamba watu wawaangalie wachezaji wanaocheza nafasi ya namba 6 wasiwachukulie poa.
Ya. Ya, ndio kabisa.
Nikija kwako Mr. Enjoy Football, wewe una mtazamo gani?
Yeah, to me naweza nikasema I have a lot of respect kwa hawa wachezaji wa aina hiyo namba 6. Kwa sababu gani? Na issue ya kwamba tukisema kwamba tufanye nini ni kama tutakuwa ni kama tunarudi nyuma kidogo. Lakini kwa kifupi zaidi ni kwamba tayari mfumo wa sasa wa mpira ushaamua kuonyesha thamani ya namba 6. Kitendo cha kuwa na double pivot uwanjani, namba 6 wa sasa wanacheza mpira wa kisasa zaidi. Nataka kukupa mfano mfupi tu. Angalia maingizo mapya ya msimu hapa. Hebu angalie vile anavyocheza namba 6 ya Fabrice Luamba Ngoma. Huwezi kufanyisha namba 6 wa kizamani. Yaani mtu ambaye anaweza kaanzisha build up ya kushambulia, ni mtu ambaye anaweza sasa hivi akapata mpira, asicheze namba 6 kwamba nikata umeme basi nimepoteza. Atulia na mali anaanzisha mpira.
Anaanzisha mashambulizi.
Ndo namba 6 sasa hizi. Kwa maana sasa mifumo ya kisasa ya mpira ishaanza kuonyesha thamani ya namba 6 kote ulimwenguni.
Okay.
Yes.
Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kutokana na muda wetu kututupa mkono, niseme kwamba hatuna la ziada. Nadhani tumeweza kusikiliza mada yetu ya leo kuhusu kwa nini watu wengi wanapenda kuwachukulia poa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya namba 6. Nilikuwa nao wachambuzi hapa katika studio zetu, Mr Enjoy Football na Mr Shekimweri. Nami ambaye nimekuletea kipindi hiki naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Tukutane tena wakati ujao kwenye mada nyingine na vipindi vinavyofuata. Bye bye.